Alhasadu alhalal tusamma alghibta wa hiya naw'un min at-tafawuq wat-tanafus. Aina ya kwanza ya hasadi ni hasadi ambayo inaitwa alghibta. Alghibta naw'un min at-tanafus wat-tasabuq, ni aina ya ushindani, ya kushindana watu fil khairi wal birri wattaqwa. Kushindana katika kitu gani? Watu wanatakiwa washindane kwenye kitu gani? Fil khairi, washindane katika khairi, wal birri, na kufanya wema, wattaqwa, washindana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal hasadu alharam, na hasadi ambayo ni haramu, hiya tamanni zawalu ni'ma li ghairihi, ni kutamani neema ya ndugu yako, rafiki yako imuondokee, ima ikujie wewe ikupate au mkose wote kabisa. Wa hadha kathiran minan nas fi zamanina hadha, na hayo mambo yako mengi sana baina yetu, hasa hasa katika zama hizi, biqillati ilmi watasabuq fi lkhairati, baada ya kuwa tumekuwa wachache kufanya kheri na kisha kushindana katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wal hasadu min a'zami khisal sharri, na husda ni katika mambo makubwa sana ya shari, shari ambazo nazijua, basi jua husna ni katika miongoni. Hivyo basi yatakikana sisi kujiepusha na husda ili amali zetu tunazozifanya ziweze kuwa zenye utulivu, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na radhi na amali zetu. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wa kunu ibadallah ikhwana, msihusudiane nyinyi kwa nyinyi, wala msichukiane, wala msifuatiliane mambo baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi, mkawa mnafuatiliana mambo machafu, ndiyo namfuatilia ndugu yako, watansa hasanatihi, na kisha unasahau mema yake. Mwanadamu ana makosa yake na kisha na maovu yake na kisha na mema yake, lakini iliyokuwa sasa hivi watu wanaofanya husda, anasahau mema yake, anafuatilia makosa yake. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza akasema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tabadaru, msihusudiane, msichukiane, na wala msije mkaanza kufuatiliana fuatiliana. Wakunu ibadallah ikhwana, na kuweni nyinyi ni ndugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muwe ni kitu kimoja. Husda ni maradhi ambayo ni mabaya sana, maradhi yanayomkondesha mtu, maradhi ambayo yanamdhoofisha mtu imani yake na pia afya yake inadhoofika. Mtu anaweza akajiuliza, vipi mimi imani yangu ikadhoofika kwa husda, mwili wangu, afya yangu ikadhoofika kwa husda? Utadhoofika kwa sababu utaitumia muda mwingi sana wa kufikiria mambo ya watu. Utafikiria mambo mengi sana kuwachunguza watu. Utakuta mtu anakonda kwa ajili ya kufikiria watu. Maradhi gani yanayomkondesha? Alhasadu fi qalbihi, ni husda iliyoko katika moyo wake. Wakadhalika, na vile vile husda ambazo ni maradhi ambayo yanamkondesha mtu. Mara nyingi unaweza ukakuta pia hata pia kwa wanawake, hasa yule aliyokuwa na mwenza wake au na mke wenzake, pale anapoona hali imebadilika, bali naweza kumkuta mwanamke anakonda, mwanamke anataabika. Nini kilichomsibu? Anaenda hospitalini, anaambiwa hana maradhi yoyote, hana ugonjwa wowote. Ni kipi ambacho kimemsibu? Alhasadu fi qalbiha, ni ile husda iliyoko katika moyo wake.